Wakiwa shuleni wanasoma bila hii matatizo yote.
Na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kupitia kwa wazee na vijana wamejitokeza kupaza sauti zao wakitaka serikali ya Rais William Ruto kutimiza ahadi walizotoa kwa wananchi, huku wakiomba kupewa kipaumbele katika nafasi zaidi za makatibu na mawaziri, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi.
Na wakati maeneo mengine humu nchini yanaonekana kupigia debe viongozi wao kwa serikali kuu na pia vile vile pia kupata maendeleo hapa katika kaunti ya Taita Taveta, viongozi ama wazee na vijana wameweza kuungana katika swala zima la kuweza kushinikiza serikali ya William Ruto kuweza kuangalia angalau kuongezea nafasi za mawaziri na pia vile vile nafasi za makatibu wakuu na pia vile vile kuweza kuhakikisha kwamba serikali inaweka mazingira mazuri kwa wakazi wa kaunti hii waweze kufaidika na rasilimali zao. Na sasa tutapata fursa kusikia kauli za wazee vile vile pia na vijana wakizungumzia masuala ya maendeleo.
Huku tuko na vijana wengi waliosoma, wamehitimu. Tunaomba serikali iweze kutushika mkono, itupatie nafasi hizo za ajira. Na mengineyo ni kwamba pia tunaomba tukaweze kukua empowered. Taita Taveta tuko na rasilimali nyingi sana na ni za madini na zingine Mwenyezi Mungu ametujalia. Rasilimali hizi tunaomba ya kwamba vijana waweze wapewe kipaumbele, kwa sababu we are the leaders of today and tomorrow we are the one who will be in charge of governing this county.
Rais, Wataita ni kama tumenyamaza, ni kama mmetusahau kwa shimo la giza, kwa sababu kazi zozote zikija, hata vijana wetu wanatabika hapa mbele na mbele na nyuma, na ni vijana ambao wamesoma hawana kazi. Tunasikia wengine wamefanywa hivi, wengine wameenda, hata zile zingine uliahidi, ulikuja mwenyewe ukaahidi kwamba 400,000 tutapewa hapa Taita waende ng'ambo, abroad. Nafikiri hata sijui kama ameenda ama hajaenda, ni kama hatuoni kitu inatendeka. Mr. Rais, mahali huko na kabineti yako, hebu upitishe hizo vitu tuone it at least hata half, kwa sababu Wataita tuko waaminifu, tuko na nguvu, tuko wengi.
Tunaomba Rais atuangalie maneno ya barabara zetu, atuangalie maneno ya mashamba yote yale ambayo tumeyazungumza hapa. Tunamwomba rais aingilie, kwa sababu tunaona viongozi ambao tuko nao hawafuatilii maneno vile anavyotakana. Pesa za KWS mpaka leo hazijui kama zinatoka ama hazitoki. Hawa viongozi wetu hawatuelezei. Kwa hivyo, Bwana Rais, tulikuwa tunaomba jaribu kuingilia mambo ya mipaka mpaka itoke, ndio sasa tuangalie vile tunafanya collection zetu za na neno za mapato kutoka kwa kila kaunti.
Ndio kauli ya baadhi tu ya wawakilishi ya wazee wa Kitaita na vijana wakizungumzia swala zima la umuhimu wa serikali kuu kushika mkono kaunti ya Taita Taveta katika swala zima la kuimarisha miradi na pia kuwakumbuka katika kuwapatia nafasi zaidi za mawaziri na katibu. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, kutoka Voi tuelekee Turkana ambapo wanahabari kaunti ya Turkana wamefanya maandamano ya amani.